Sadaka kubwa ili Mwenyezi Mungu au shahidi juu yetu. Na kwa nini naleta chaneli hizi? Naleta chaneli hizi ni kwa sababu ya wale ambao wenye na matatizo mbalimbali, tuwasaidie wajane, tuwasaidie wanyonge na walemavu, pia tuwasaidie wenye na matatizo mbalimbali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukifuatana chaneli hizi tutakuwa tunafaidika. Leo nina kitu kimoja tu na tapendelea kwa uwezo wa Mungu niwaletee kitu kimoja ambaye kinaitwa mwandula. Wewe unaita aje? Au mlandula? Unaita aje wewe? Ndio, kwa uwezo wa Mungu ndio maana nasimama ili niwaletee nyinyi maarifa ya nyinyi kujiotoroa kutokana na maradhi yenu mbalimbali. Ala ni mwema, ala ashukuriwe. Huyo ndio unaitwa mwandula. Tazama vizuri. Majani yake matatu, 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 matatu au matano, matano, matano au mane mane. Ndiyo kibaraka cha umma, mtetezi wa wanyonge. Ndiyo, huyo ni mwandula. Mwandula huyo. Mwandula kama ulivyo mwandula unasaidia watu wengi sana. Mwandula unakuwa unategua mitego, unategua mitego ya wale ambao walikutegea mitego. Jambo la kwanza, mwandula unasaidia sana wamama wenye kuwa wajawazito ili wasipate shida wakati wa kujifungua kwao. Ndiyo, mwandula unasaidia kwa watoto wadogo, ingawa watoto wadogo wanakutesa mambo ya magonjwa, mshtuko, kuhangaika, kusema sema, kula vitu mbalimbali, lakini utakuta Mungu anakuletea njia moja kwa moja ili ujisaidie kutokana na mtu unaitwa mwandula. Naam, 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 naam. Kibaraka wa umma, mtetezi wa wanyonge, acheni nikupe njia rahisi ambaye njia hii itakufanya wewe na mimi tena tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, naam, naam. Kwa hiyo naongea sawa sawa. Katika mbili tatu, mwandula unasaidia watu wenye kuwa na miguu ya kuvimba, migongo au mgongo kukema, mgongo kuwa na shida na kiuno kutoka kuwa na nguvu. Tena nawasaidia wanaume wote sababu ya kuwapa nguvu za kiume. Nakuja moja mbili tatu. Wale wenye kuwa na asirika, mwandula huyu. Mwandula na mwandula sawa kabisa. Hatari. Naongea sawa sawa kama vile mtetezi wa wajane. Chukua mwandula uliokuwa mwandula kama vile mwandula ukawa na shida sana, ukikemewa, chukua mizizi ya mwandula. Chaneli yangu ni fupi sana. Chukua mizizi ya mmea huu, alafu utachimba mizizi yake, unaipeleka kunako jiko, unaichoma, unaiunguza. Baada ya kuunguza, lazima uchukue ule usile wake na utajichanja kunako kiuno chako kwa mgongo uliyekukema moja kwa moja. Kisha utakamata mwandula, unaweka kunako majani, unaweka kunako majani ya ndizi, ufunge kunako majani ya ndizi, babua kunako moto jameni. Baada ya kubabua kunako moto, lazima utaanza kwenda na ulalia, utajikanda. Ndio, utajikanda mwandula huu. Baada ya kujikanda, utakuta mgongo unapona kabisa kabisa, hata kwa mitego. Babua mwandula kidogo, wende na jichuja chuja kwa miguu yenye kuvimba. Babua mwandula kidogo, wende na chuja chuja kwa miguu yenye kuwaka moto. Babua mwandula kidogo, wende na jikamua kamua kwa singu ilienda pembeni au mkono wa kupoza. Darasa ndogo naona B na C vitakuja baadaye. Na mtetezi wa wanyonge alipendelea tu akuletee darasa hili, na ni darasa fupi kwa kupiga namba alama za kujumuisha 243 243 99 211 27 27. Huyu ni mtetezi wa wanyonge, anakuletea tiba nzuri inaitwa mwandula. Ndiyo maana tunatembelea kunako sehemu hizi. Mwandula unasaidia, uwasaidie wanyonge na uwalete kunako chaneli zetu. Ukapiga kengele, utaboneza, utapata mengi kuhusu habari ya mwandula. Naileta namba 2, namba 3, tufuatane pale chini na wasema bye bye. Mwandula hatari kabisa, kiboko mwandula kiboko, wallahi mwandula kiboko ya maumivu ya kiuno na mgongo. Wamama msichelewe kuikalia mwandula. Uweze kuzaa kwa kisu, haiwezekani. Hauwezi kuzaa kwa kisu, haiwezekani. Endelea na mwandula, utakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Nakutaja wewe na mimi tuko pamoja. Bye.